Pesa. Afya ni haki ya kila Mkenya, hata yule wa chini. Ijumaa hii tutakuwa tunawalipia wale watu ambao hawana uwezo wa kulipa mambo ya afya. Serikali ya Kenya, vile niliwaeleza, tutaanza kuwalipia kuanzia Ijumaa hii, ndio kila Mkenya aweze kwenda hospitali, atibiwe, aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, aziuze mali yake, aziuze ploti yake, aziuze shamba yake, aziuze ng'ombe yake, aende nyumbani, kwa sababu sote mbele ya katiba ya Kenya sisi wote ni sawa. Na nasema hapa Mombasa ndio county number 1 kwa mambo ya afya. Hii Mombasa County, kwa wale wa Kenya milioni 27 waliojisajili, watu wa hapa Mombasa ni karibu 800,000. Nasema pongezi watu wa Mombasa. Na tumekubaliana na kaunti zetu zote ya kwamba mwananchi akienda hospitalini atibiwe, apatiwe dawa, adungwe sindano kama ni wa kudungwa sindano, lakini aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu serikali ya Kenya imetoa pesa ya kuhakikisha kwamba kila mwananchi anashughulikiwa. Na kama kuna hospitali inalipisha wananchi, tunataka tuelezwe, ndio tujukue wale ambao wanafanya kazi hiyo tuwapeleke jela. Mombasa ni sawa, si sawa bwana? Ni sawa, si sawa? Pia tulikubaliana na nyinyi ya kwamba katika mpango wetu huu na katika kule kupanga ajira ya vijana, vile vile tulikubaliana ya kwamba tutapanga mambo ya physical development of infrastructure. Tujenge affordable housing, tujenge masoko, tujenge hostels, tuhakikisha kwamba tunajenga special economic zones, ndio ajira zaidi ipatikane kwa vijana wetu. Hapa Mombasa tumetumia pesa ya serikali na katika mipango yetu tuko na shilingi bilioni 24 ya affordable housing, ya markets na ya hostels ya Mombasa County. Na leo mimi naenda kufanya inspection ya some of our projects, the one we are doing. Tunataka kuwatoa wananchi wa taifa letu la Kenya kutoka vitongoji duni, mahali hakuna maji, mahali hakuna stima, barabara hamna, tuwapeleke katika makao ya kisasa, kwa sababu that is the provision of section 43 of the Constitution makes a demand on the government of Kenya to make sure that citizens are living in decent, habitable conditions and housing. Ndugu zangu watu wa Mombasa, hoye! Tunakubaliana? Munasema tuendelee ama tuendelee jameni? Tuendelee. Na ndio sababu tumekubaliana, ndugu watu wa Mombasa, tumekubaliana ya kwamba siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko haina nafasi tena katika serikali na katika taifa letu la Kenya. Ndio sababu tumeungana. Tunaelewana? Ndio tumeunganisha tukawa na serikali ya broad-based ambayo inawajumuisha Wakenya wote, kwa sababu ya muhimu sio mashindano ya kisiasa, sio malumbano ya kisiasa, sio mambo ya mirengo. Ya muhimu ni vile tutabadilisha Kenya, tuondoe umaskini, tuzalishe chakula ya kutosha, tufukuze njaa, tuzalishe nafasi za ajira wa vijana wetu wa Kenya, tuzalishe uchumi Kenya, tuondoe umaskini, tuwe na utajiri, Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa Mombasa, jameni, nawauliza, munasema tuungane ama tutengane bwana? Tuungane, sio? Ndio tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaeleze. Sikizeni my friends. Sikizeni. Kuna wale hawana imani na taifa letu. Kuna wachache ambao hawana imani na taifa letu, hawana imani na uwezo wetu, hawana imani na mipango yetu. Mimi ninawaeleza wale, please Mtupatie nafasi. Wacheni mambo ya kutukana na kudharau taifa letu. Hatuna taifa lingine, na hii taifa letu la Kenya, tukifanya kazi kwa pamoja tunaweza kuondoa taifa letu la Kenya kutoka kwa yale mipango ya third world. Tunaweza kuisukuma nchi hii wakati tukiishi hivi tukiwa hai, tuipeleke mpaka first world, kwa sababu inawezekana. Wengine wamefanya, Kenya inawezekana, na tutaifanya tukiungana pamoja. Mombasa hoye! Mombasa hoye! And I want to say, when I am in this beautiful old city of Mombasa, that as citizens of this country, we must believe in ourselves. We must believe in our country. We must believe in our ability. And it is possible for us to move Kenya from where it is, working together, eliminating tribalism, removing division, making sure that we are united. We can lift our country from being a third world country to a first world country in our generation. And that is why I want to say without fear of any contradiction that Kenya is going to succeed, and we are going to ashame the enemies of our nation, because together we are going to stand united. Our transformation in the food security sector is happening. We are growing more food. We have more maize. We have more wheat. We have more sugar. We have more tea. We have more coffee. Our farmers are doing well. We are elevating our infrastructure through roads. We are committing close to 300 billion shillings to do our roads. We are committing resources to elevate our health. We are committing resources in our housing program, locally mobilized resources. And I want to say I have confidence in the future of this nation. We can do it. When others did it, we can do it as Kenya. And I want to ask every citizen, we can stand together, ignore the naysayers, ignore those who are negative, ignore the people who have no plan, kwa sababu wale ndugu zetu wengine ambao wanatuongelesha pang'ang'a na porojo na hekaya za Abunuwasi hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda, hata akili hawana. Ndugu Mombasa hoye! And with those remarks, I am proud to declare the Mombasa Commuter Rail Service open for operation. Thank you very much and God bless you.